Mfalme Daudi akiimba, Mfalme Sauli anapona. Utasoma Samueli wa kwanza 16:23. Bwana asifiwe sana. Ulikuwa na swali, andika Samueli wa kwanza 16:23. Zeze ya kijana inafukuza mapepo, mfalme anapona. Nende haraka hapa. Kuna mchungaji mmoja wa Korea ameandika kitabu hivi kidogo. Alisema kwamba yeye alikuwa nadhani yule bwana ni wa siku hizi tu, miaka kama 2020 kidogo hivi. Ndio tulisoma kile kitabu chake. Napenda kukuambia wewe ambao hupendi kuimba kanisani. Na wanaimba, nicho mwana aboli. Sasa nikaimbe. Hey, ni mapepo, ona aibu, ni mapepo. Mungu akuhurumie sana. Ni mapepo. Ule mchungaji alikuwa mdhaifu sana. Alikuwa na kanisa kubwa la watu 5,000 pale kwake Korea. Korea kuna Ukristo mzuri sana. Korea kuna Wakristo wazuri sana. Fungua TV, ona kwanza Korea wanaimba vizuri. Sasa mchungaji wa pale alikuwa mzuri, kanisa kubwa, waumini zaidi ya 5,000. Alikuwa anapana hata scholarship kwa wanafunzi kwenda kusoma mateolojia huko. Siku moja Mungu akamhurumia, akampeleka kwenye maono aende kuona pale tutakapokwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Alipelekwa, ni ushuhuda wake, anashuhudia hivyo kwenye kitabu kidogo hivi. Akapelekwa na malaika, akafika kwenye mlango wa mbinguni. Akaambia basi malaika akamwambia, bwana fungua mlango tuingie. So mimi sijui kufungua mlango. Hii, hujui kufungua mlango wa mwako. Hii mbingu ni mtumishi ataenda mbinguni. Sasa hujui kufungua mlango, sijui. Kwa nini hujui? Anasema sijui. Malaika akasema nitakufunza kufungua mlango wa mbingu. Akawa na mafunzo ya malaika. Akaambia imba wimbo. Imba wimbo kumsifu Mungu, imba wimbo. Akaimba wimbo. Alipoimba wimbo, mbingu zikafunguka. Haleluya! Akaingia mbingu. Akaonyesha mambo mengi pale mbinguni. Watu ambao hawajui kuimba hawezi kufungua mbingu, hapana. Mbingu inabana. Nyimbo zinafungua mbingu. Nyimbo zinafungua mbingu. Haleluya sana. Haleluya, haleluya. Haleluya hapa hapa, haleluya hapa. Amen, amen. Tunashangaa nyimbo za wengine wanakaa mguu mwingine hivi. Yeye ndio Mungu eh. Kuna watu samahani. Nilifika sehemu fulani chumba cha maombi. Walikuwa wanaimba, ule wa mama alikuwa anakaa hivi na kikanzu kabisa hivi. Sasa uli ki Mungu mkimbilo. Ewe Mungu ile mkimbilo ile asi. Haitawezekana mtumishi wa Mungu nyimbo ziimbwe na kakaa hivi. Ndani mna mafuta inakauka. Inakauka. Haleluya. Mungu atuhurumie sana. Lakini akichemka hata kote atatupa. Futa ndani. Mpaka Daudi akacheza. Haleluya. Nyimbo zinafungua mbingu. Ndio, unapotunga wimbo ambia Yesu, nisaidie maneno ya kufungua mbingu kwenye wimbo huu. Yesu, nipe maneno ya kuponya wenye pressure. Yesu, nipe maneno ya kusaidia wenye kuwa na matatizo ya ndoa zao. Yesu, nipe maneno ya kiimbwa pepo ziondoke. Wanapona hapa hapa hivi wengi, hamtajua, wanapona wengi hapa hapa hivi. Na wajaombewa. Wengi tu wanapona hivyo hivyo. Nyimbo hizo. Bwana asifiwe sana. Naomba niishie hapo kwa ajili ya Zaburi. Mengine yakija baadaye basi. Lakini kwa taarifa yako tutasoma Nyakati wa Pili sura 20 mstari wa kwanza hata 23. Hata vita. Vita, unajua vita? Unajua vita? Vita. Vita Babembe na Wanyarwanda. Kongo na Kongo na Rwanda wapigana. Kuna mfalme ambaye alishinda vita kwa wimbo. Bwana asifiwe sana. Kuna mfalme ambaye alishinda vita kwa wimbo. Nchi ilikuwa imezingirwa. Wafalme wa Pili sura 20 mstari wa kwanza hadi wa 20. Samahani, muda tutasoma hapo, ni devoir yako.
Kuna mfalme ambaye ameshinda vita kwa wimbo. Jeshi lake likaimba wimbo, wakashinda maadui. Bwana asifiwe sana. Wimbo wa Mungu ukashinda maadui. Naomba nimalizie hapa. Hatuwezi kusema yote. Lakini pia nikumbuke kwa sababu ile ya Agano la Kale, hapana Agano Jipya. Unaona Paulo na Sila, unakumbuka? Paulo walikuwa wapi? Wakafanya nini? Walifanya nini? Na nini? Ikatokea nini? Tetemeko la nchi. Haleluya. Gereza likabomoka. Kamba ikakatika. Haleluya. Walikuwa wamefungwa gerezani. Kama ningekuwa mimi ningeweza kulia tata na kwa hii. Na bwana huyu ndio wale bana. Nashika wale bana. Lakini watu wa Mungu kwenye gereza waliomba na kuimba. Waliomba na kuimba. Mbingu zikasikia. Tetemeko la nchi, tetemeko la ardhi, gereza funguka, kama minyororo katika. Mlinzi na anakimbia. Anasema hapana, usijiue, tupo salama, tupo hapa. Nini? Anasema ni Yesu atufungua. Haleluya. Ni asema umeokoka, tubu dhambi zako, ubatizwe wewe na jamaa yako yote mara moja. Haleluya. Wafungwa wanafunguliwa, wapagani wanaokoka. Yaani jiwe moja, ndege mbili. Haleluya. Kwenye sisi tulizoea kuenda ndege wa. Kule kwetu nyumbani ndege moja. Paf, ndege mbili, jiwe moja. Wafungwa wanafunguliwa na watu wanaokoka na jamaa mzima wakabatizwa. Ndio maana sisi wa Protestanti tunakubali kidogo kubatiza watoto wadogo, tunabatiza pale. Kwa kweli ile nyumba ile kama ilikuwa watoto wadogo walibatizwa, si ndio? Mlinzi wa nyumba na familia yake yote wakabatizwa. Watoto hata hao ni miaka 10 tunaweza kumbatiza. Tuna pale tunafunga macho kidogo. Sababu ilifanyika, si ndio? Nasema anasema tu Agano la Kale, agano Matendo ya Mitume, si ndio? Matendo ya Mitume 16:25. Kuna kwa watu wanakuwa na ujanja sana. Ni ubiri mambo ya Agano la Kale. Matendo 16, Matendo ya Mitume 25, Agano Jipya. Nikwambia Bubembe pale kutu Bubembe. Watu wengine walikuwa wanaimba nyimbo. Nadhani mchezo nyimbo. Watu wa Mungu walikuwa wanasafiri kwenye gari. Wakafanya nini? Wakaanza kuimba nyimbo za furaha. Watu wa Mungu kwenye gari wanatoka sehemu kwenda sehemu. Wanatoka Rwanda kwenda wapi? Abela, kwa kazi ya Mungu. Njiani wanaimba nyimbo za Mungu. Nyinyi ambao mnasafiri njiani, usiwe na chat, imba nyimbo za Mungu itakusaidia. Haleluya. Dereva hata sinzia. Wala jamaa alishuhudia, yule bwana anashuhudia kwamba kwenye barabara ile Kongo ni muda mrefu iliharibika nchi yetu, ni muda mrefu kabisa. Kuna sehemu wanaita Mkemke, hapakuwa na kilalo, kulibaki tu vyuma viwili, vyuma kama vyuma vya rai vya treni vile. Sasa gari zote zilikuwa zinakwepa pale, zinapita kwenye mto zinavuka. Sasa wale wageni hawakujua. Wote na nyimbo zao na gari ti. Kufika pale, Mungu wa rehema akaona, hawa watu wana furaha ndani yao. Sipendi kugeuza furaha iwe machozi. Bwana asifiwe sana. Ni ushuhuda wa mtu binafsi, anashuhudia. Wakapita moja bila hawakujua, wakafika mpaka nyumbani kwa wageni, wakapokelewa. Kesho yake asubuhi yule mtu wa Mungu akasema, bwana, ita kwanza wale wageni wakuje hapa. Yeye alikuwa kitandani, alikuwa anatembea. Akasema hao wageni mwapeleke hapa kwenye daraja hapa, waone kwenye walipita. Mwapeleke wapi? Kwenye daraja, waone kwenye walipita. Wakapelekwa wote, twende kwa kwenye mlipita. Kufika pale, mlipita hapa namna gani? Hatukujua. Sasa mlipofika hapa, Mungu aliniambia hivi, mlikuwa kwenye furaha ya wokovu, mlikuwa mnaimba nyimbo nzuri. Sasa Mungu akaona hamwezi kutumbukia kwenye kilalo, hapana. Akatoa malaika akanyanyua gari, mkanyanyua gari, kanyanyua chini mpaka ngambo ya daraja.
Bwana asifiwe sana. Dereva alikumbuka kwamba kweli pale gari lilitikisika, alikumbuka. Kabla ya kufika gari lilitikisika, lakini hakujua. Huyo dereva papo hapo akapiga magoti, akasema tangia leo naokoka na amini Yesu. Haleluya. Nyimbo za utakatifu sio mchezo, hapana. Hiyo ni sehemu ya kwanza kuhusu Zaburi na nyimbo kwa jumla. Kipindi cha pili tuongee kuhusu kijana. Kijana mupo? Hapa mtatusaidia kuwajua kama ninyi ni wanani. Mnawaza sijui mimi sijui, nilikuwa kijana miaka mingi sana. Leo niko mzee. Kijana na ujana. Kijana na ujana. Nitageuza mtindo wa mafundisho. Nitakuwa na ile methode expo-socratique, yani kuongea na maswali tunajibiana kwa kuwa niko na vijana. Kijana ni mtu wa namna gani? Na najua kijana ni mtu wa namna gani? Vijana. Kijana ni mtu wa namna gani? Hawajitambui? Nani anajitambua? Nani kijana kwanza hapa? Kijana ni mtu wa namna gani kwanza? Kwa ndio, karibu ndugu yangu. Kijana
Kijana ni mtu mwenye akili timamu, ni mtu ambaye ana umri wa miaka 18 kwa 13 na kuendelea.
ndio.
Ni mtu ambaye anatafakari kuhusu maisha yake, familia na maisha ya baadaye.
Ndio. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Piga makofi kidogo kidogo. Haleluya. Kijana kwanza umri. Kijana mtu mwenye nguvu, mwenye nguvu. Sasa hapa tuna nguvu. Si mlimba hapa? Mlimba nini? Wana nguvu. Kijana anatafakari. Ana mpango mrefu wa maisha yake. Sasa vijana kwenye maisha mnatafakari nini kwenye maisha yenu? Vijana kwenye maisha mnatafakari nini? Nini? Wabinti. Wabinti vijana. Je, mnatafakari ndio au hapana? Ndio au hapana mnatafakari? Sasa mnatafakari nini? Niambie moja hii, niambie. Sasa mnatafakari nini? Maisha kama vile nini? Inuka useme, ukijibu utatoa zawadi ya dola 10. Binti ya kwa inuka jibu. Bwana asifiwe sana. Kusoma baadaye kuolewa ndiyo ni maisha. Hamna dhambi. Hamna dhambi. Kwa nini aibu sasa? Kuolewa ni dhambi? Kwanza kutokuolewa ndo vibaya sana. Sasa utafanya nini baada ya kutokuolewa? Sio tu kwa Katoliki. Hii tunaamini mtu aoe na aolewe azae. Ni maandiko. Si ndio? Mko Katolika mnafanya hivi? Hapana, tunawaombea muoe na muolewe mzae. Haleluya. Ni amri ya Mungu, sio dhambi. Na usimu na sio dhambi. Ambia pastor fulani kijana fulani ananifuata. Wanaandaa mazingira, mnaongea pale kwa mchungaji. Bwana asifiwe sana. Sio dhambi. Si ndio mchungaji? Ni vibaya? Ni vizuri sana. Kuficha ndo dhambi. Appointment kwenda kuonana na Bowling Green inakuwa dhambi. Njoo kwangu. Nitakuwa nafasi mnaongea. Bwana asifiwe sana. Wanatafakari maisha, kuoa, kuolewa, kusoma, biashara na kadhalika. Fala kijana. Huyo ni kijana. Haleluya. Vijana wa Yesu wana nini? Wana nguvu, wana maono pia, si ndio? Mzee ana ndoto mpaka ale kwanza, analota. Lakini kijana ana maono, ako na vision, ako na mpango ambao anaona wa miaka 20 huko mbele wa kazi ya Mungu na kuendelea. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio kijana, hiyo ndio kijana. Lakini nilipenda kuongea vijana kwenye vipengele kama viwili ama vitatu. Cha kwanza, kisayansi. Kijana kama nilivyojibia mko sahihi, ni Ama ujana ni kipengele cha maisha. Sawa? Ni hatua ya maisha ya baada ya utoto. Kila mtu ambaye amezaliwa alikuwa kwanza kwenye mimba, na baadaye akawa mtoto, na baadaye akawa kijana, mtu mzima, mzee na kuendelea huko. Ambaye hakuwa mtoto ni nani? Ni Adamu na Eva. Unakumbuka? Shika vizuri hapa. Ambaye hakukuwa mtoto bebe, Adamu na Eva. Waliumbwa vijana, hawakuwa tena wazee, hawakuwa wazee. Unisikie vizuri hapa, vizuri hapa. Kuna mambo mengi hapa. Mtu ambaye Mungu aliumba alikuwa kijana. Bwana asifiwe sana. Haleluya vijana, haleluya. Mungu akaumba fille na garçon. Garçon nani? Adamu. Fille nani? Eva. Hakuumba mzee. Haleluya. Haleluya. Adam mtu original, kijana. Alikuwa kijana. Nadhani mimi nafikiri kwamba asingefanya dhambi na asingezeeka. Nadhani hivyo. Kwa kuwa kuna mtu anashuhudia hivi, kuna mtu mmoja ambaye aliona maisha ya mbinguni. Ni lazima tuyataje kila mara. Bwana asifiwe sana. Maisha ya mbinguni ndiko tunakoelekea. Tunakwenda mbinguni. Hiyo sio kwamba tuimbe, tunakwenda mbinguni. Mhubiri mmoja wa Tanzania anaitwa Nisaki aliona maono ya mbinguni, anashuhudia hivi: pale mbinguni kila mtu aliyopo anajisikia fahari ya mwili wa ujana ambao anaupokea. Bwana asifiwe sana. Yaani mbinguni watakatifu wote ni vijana. Mungu anaitwa ni Mungu mzee, mzee wa siku, sio mzee wa umri, hapana, ni miaka yake, lakini Mungu sio mzee. Wale watemwe wanasema Mungu wa mandevu, Mungu awasamehe sana. Mungu ahurumie sana. Biblia inasema wazee 24, sio wazee wa Kongo kwenye miti, hapana. Ni watu wa siku nyingi, lakini bado ni vijana. Haleluya. Malaika wote ni vijana. Vijana. Mtu original ambaye Mungu aliumba alikuwa kijana. Mvulana na msichana. Haleluya. Uzee ukaja baadaye, uzee ulikuja baadaye. Baada ya kufanya dhambi, tashia ota ota ya ota ota akawa mzee mpaka akafa. Asingefanya dhambi, asingezeeka. Ingekuwa kijana. Kwa kuwa mbinguni hatutazeeka. Haleluya. Tukaka kijana tu kafie kazuri tu, kwa mwili mzuri. Kisayansi, elimu ya biolojia ambayo inajifunza kuhusu maisha ya watu na viumbe mbalimbali, inasema mtu ana kuacha pembeni Adamu na Eva, mtu mwingine yeyote anazaliwa tumboni, anafanya miezi 9 ama chini ya hapo ama zaidi ya hapo, anazaliwa tangu miaka 0, tangu miezi 0 hadi miezi 9 kawaida anakuwa tumboni. Tangu mwaka 0 hadi mwaka 12 anakuwa mtoto, na tangu miaka 13 mpaka 45 anakuwa kijana. Bwana asifiwe sana. Hii ni kwa mujibu wa biolojia, wanasema vile kijana ni umri. Na hata hii vipengele vya utoto, mimba wanatenganisha pia.